Hapa sheria sasa itachukua mkondo wake na waambia Bahati Kenya amejam. Mnajua kukasirika. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you are new here, don't forget to like this video, subscribe and turn on the notification bell so that any day and time and moment I get to post, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome and feel at home. Of course, this is home of positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much guys for always coming to support me. I really really appreciate you so so much. So let's get straight to the video of today. Sitaki niwapotezea a lot of time. So mambo mingi imekuwa ikiendelea and hii ni after history ya Bahati, mamake kujitokeza, sijui babake, sijui sistake, like sasa ni imekuwa ni familia mzima. And that one aside guys, hata hiyo ina shida, hiyo ina shida. Maybe the mom alikuwa anatafuta mtoto wake and ni poa pia kutafuta familia yako, na hivyo ndo ina happeningi. Unajitokeza, mnafanya DNA, ikiingiana enda kwa familia yako, ikikata maisha ina move on. But right now kuna kitu sasa imeanza kutrend sasa and I feel like Bahati is a brand at some point. Si ati at some point, Bahati is a brand and if this continues kuna some of damages zitaingia kwa brand yake because these people are really really, really tarnishing brand yake kabisa kabisa. Sijui kama mmepatana na hii video ya this guy. Ni vile sitaki kuweka hiyo nini hapa, mi sitaki shida na akaunti yangu. Yes, na najua maybe most of you people maybe mmepatana that video and this is not the first time tumeona vitu kama hizi. So kuna watu, that guy amejitokeza na amesema that Bahati, mimi nimekujia mtoto wangu, Malaika ni mtoto wangu, juu wazazi wako amekuja, pia mimi nimekujia mtoto wangu. And mi nasemanga kitu moja, kwa hii dunia huwezi kosa your twin. Lazima utapata kuna ule mtu mnafanana. Na kufanana na mtu haimaanishi that we ni damu yake ama nini. But sasa naona like imekuwa too much, like people are being paid to tarnish Bahati's name, kumharibia brand yake and vile hii story inaendelea, watu sijui wakijitokeza wakisema nini nini. You remember last year kuna hii story ya Morgan ilikuwa inasemekana that oh, sijui nini nini, oh na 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 mambo mingi, mara sijui watoto wa Bahati si wake, yani mambo inakuanga mob. Sasa mi kitu inanikasirisha tu ni moja, wewe unalipwa ukuja kutarnish jina ya mtu, ukuja kuamharibia brand yake, hata kama ni pesa umepewa, tuseme tu umepewa 5K ama 2K ya kunywa chai, hiyo utakula miezi ngapi ama wiki ngapi? Hizi hata kulipia rent, but umeshaharibia mtu brand. But kama mnang'ang'ana na Bahati, hamta make it, you will not make it. Aya, another thing guys, kitu pia imenibona this story, like you see right now, vile that lady alijitokeza, kila mtu alikuwa okay and kila mtu was ready and prepared waiting for the DNA results. But hata before hata DNA ifanywe, jamaa anajitokeza, "I'm your father." Juu niliona mwingine akisema mi ni sistako. Sasa hizo vitu zote ukijaribu kujoin the dots, sasa kila mtu like mafikira ya kila mtu wameanza kuona like Bahati ako ni kiki inaendelea mahali, ni kiki, yani wanadhani ni kiki. Maybe Bahati ako serious na hii story, but vile kunaenda sasa, Kenyans wamegeuka, wameanza kukasirika, wanafikiria like Bahati is behind everything that is happening right now. Kenyans, can we stop this? This is in stupidity guys, this is stupidity. Kitu ikihappen tuache kuchukulia tu mzaza mzaa mzaa mzaza yani. Sasa mliona ile story ya that mtoto wa Raila after imejitokeza, watu tu hawana akili wakaanza kufanya challenge kutokana na maumbile ya mtu vile ameumbwa. You know, sometimes nakaanga hivi and I'm like, watu kweli, watu wengine kweli hufikiria ama wanatumia nini kufikiria? Cause pia kuna ile knowledge, kuna ile wisdom, yani kuna kale kaakili kako kakuzaliwa, wachana na hii ingine.
Ingine si lazima, but ile yako ya kuzaliwa uko nayo, tumia that. Use that. Acha kufikiria kama mtoto mdogo bana. Eh? Bahati, watu wako serious wanangoja DNA results. Wewe uko pale ukiclaim that, oh, Malaika is your daughter. Tutawahi kuwa serious lini? Mpaka yani hata watu wamegeuka tu. Wengine sasa wameanza kuambia Bahati sasa wewe umezidi sasa. Kama ni ngoma wachilia. Like vile hii kitu ilikuwa inakuja ni kila mtu alikuwa anaona iko serious sasa. Hakuna mtu sasa anaona ikiwa serious. Sijui amu ya dada. Sijui nini. Tulikuwa tunajua tu vizuri. Baba Bahati alikuwa Mkamba. Sasa Uluya imetoka wapi tena? Uluya, Mluya tena babake Mluya ametoka wapi? Mnatu confuse, mnatuchanganya na mnatukasirisha at the same time. Hii ni brand ya mtu mnachezea. Do you think that building a brand ni kama tu unaamka leo na kesho brand yako inakuwa, eh? Eh? Ina take years, ina take time. Eh? Inakula energy yako, time yako. Eh? Yeah. Na mali sasa kumefika, utasikia tu mtu ako ndani. Eh, mi nimekushuti video at least. Wewe kama we ni muoga, punguza mdomo. Usione huyo jamaa amejitokeza akasema yeye ni Malaika ni mtoto wake, pia wewe ndio utengeneze vitu zako. Be warned, nimeshawawarn. Utasikia tu mtu amelala ndani, ameanza tena kuomba msamaha na hakutakuwa na hiyo time ya kusamehewa. Remember tu, everything that you do kuna consequences. Ati kitu ikihappen tu mzaa mzaa kila mahali mchezo. Badala uungane na watu wengine mtatue hii mambo yote muone kama hii kitu inaingiana. Wapo kidaisha mtoto ni wako, na kwani huyo mtu ana familia ama ana nini? If ako na familia, I pity the wife. I really really pity the wife. Sasa niambie, like your wife apatane na video yako ukisema mtoto fulani ni wako, una expect afeel aje? Una expect afeel aje? Upate umejiharibia familia, huku kwingine pia kumeharibika, like uko kwa shida juu tu ya mdomo. Guys, hebu mjaribu ku advise this guy. Najua wengi wenu mnamjua juu mmepatana na hiyo video. Yes. Hata wenye hawajui jina mtaambiwa. Wenye mna watch, make sure mmeambia wenye hawajui ni nani, waende wamtafute wapatane na hiyo video. Wasidhani that I'm lying. I'm not here to lie. I'm not here to lie to you at you this and that. Naleta hapa fact. In fact, nawaletea vitu ziko na vitu zenye zimesemwa. Juu nikiulizwa hiyo uliona wapi, niko na evidence, niko na mahali naweza enda niwafungulie ama niwaonyeshe. Yes, si tu kupayuka payuka. Unajua hata sikuwa bidii ni shoot hii video. Hiyo video ya that guy niliona jana and then nika ignore tu, but leo nimeona hapana. Kitu imeniambia tu just do it. 'Cause na jam. Hao ndio watu wanaharibu. Sasa hii story inakaa like inakaa tu jokes. Inakaa ni kama ni kipindi Bahati ametengeneza. Tukue serious bana, tukue tu serious. Ai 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 ai. Guys, that is it for this video. Me hata sitaki kuwe that long. Make sure you subscribe, like, comment and also share. Turn on the notification bell so that any day and time and moment I post, YouTube will notify you. And let's meet on our next video. Have a nice day. Bye.